Kumbuka yule Russian guy ambaye alikuwa ametumia Google Specs.
Ndio.
Anafuata mtu, anaambia, "Hi, my English not good, I want to see you tonight.
Come with me.
Come with me." Alafu watoto wanaenda. Sijui kama tunaelewa.
Ndio.
Huyu mtoto wa kike tuko naye studioni leo hii alipatikana ndani ya kanisa na alifika mpaka katika bed sitter ya huu Mrussia.
Ala. Ala.
So leo hii itakuwa natudescribia hiyo bed sitter ikoje, au sio? Na mle ndani walifanya nini, au pia tutatarajia video zingine itatoka katika part 2, labda li release season 1, sio?
Wajua umetaja Telegram, nikamwona ameshtuka. Nikajua huko ndio kuna kila kitu. He. Mrembo, mambo vipi?
Poa sana.
Uko fiti?
Niko poa.
Unakaa poa sana.
Asante sana.
Nishaelewa kwa nini Mrasia alikutoa kanisani.
Ah, wallahi tena.
Hey, there's a reason why that Russian burger.
Wallahi. Because kulikuwa na wengi kwenye church, lakini akamchagua yeye specifically.
Ndio.
Nimo, karibu katika studio za Radio 47.
Asante sana.
You look good, by the way.
Thank you so much.
So ilikuwa tarehe ngapi, mwezi gani, saa ngapi ambapo ulikutana na huyu Mrussia kwa mara ya kwanza?
Mara ya kwanza ilikuwa last year September date 21st. Yes, it was last year.
What time, where were you?
Nilikuwa church. Hiyo time ilikuwa service already ishaisha. So nile harakati tu wewe na marafiki zako mnapiga pale story tu mkingojea kutoka.
Naam.
So that's when this person aliapproach, na tulikuwa tumekaa kwa ile mlango karibu tu na kutoka kanisani. So hapo ndo this guy alikuwa anaingia tu church, hata inakaa hakuwa anajua mahali anaelekea. That's why anatuona pale tumekaa kando, anatu approach, anasema hi, pia si tunakuwa hospitable, tukamkaribisha pia. Yeah, that's the first approach. It was on Sunday around masaa saa 8 hapo.
So alivyosema hi, mkarespond.
Yes.
Alafu akasemaje?
Tukaongea one two hapo. Kwa hiyo video mnaona kitu approach, anatusalimia, tunamwambia karibu Kenya. But inakaa pia interest yake ina shift to me now. That's why ananiuliza, "How old are you?" Namjibu about my age.
Naam.
And then kwa hiyo video tu hakuna hiyo part yenye ananiita hapo kando. Mali tuna namuelezea juu hakuwa anajua hata hii ni kanisa kuanzia hapo kwanza. I guess pia alikuwa kwa malishoni anatafuta wasichana.
Alikuwa mawindoni, akajipata church, najui ni church.
Yeah. Najui ni church.
Kwani church zao zinakaaje huko nje?
Zao zinakaa ChatGPT.
Ehe, so hapo kando ukawa unamueleza nini?
Hapo kando alikuwa anauliza kwa nini place kuna wasee wengi hivyo, na technically church ilikuwa imeisha. So kama umewahi kuwa around Roysambu hapo TRM, masaa ya saa 8 lunch hour, unapatanga kuna watu wengi sana. Hiyo time watu wanakuwa wametoka church. So that's why he was so curious, anataka kujua nini inaendelea. So for me nikaenda kando nikamweleza this is our church, tukamwelezea ni service imeisha, that's why unaona watu huko nje. And from there tuka exchange number. Yeah, he gave me his Russian number, akani DM baadaye pale WhatsApp.
So ni yeye ndo alikudm first.
Yes, juu ni yeye alichukua namba yangu, sio mimi nilichukua yake.
Okay.
Yeah.
Hiyo DM ilikuwa inasemaje?
No, but he gave you his Russian number.
No, okay, I mean like he was like, can you give me your number?
Okay.
So of course sitampatia namba yangu and then bado nimwambie nipe yako. Tena iske ni kama I'm so desperate for this guy.
White meat.
Yeah, wait a bit.
So baada ya kuchukua namba, ikawaje?
After kuchukua namba akanitext much later. Hiyo ilikuwa around saa 8 na obviously pia mimi nilikuwa narudi home. So akanitext around hapo 4 kuniambia, "Hi, it's Lad."
Anaitwa Lad.
Yeah, that's his short name, short form.
Oh, ya jina yake
But kuna hiyo jina yake ya Kirusia yenye kidogo.
ni noma.
Yeah.
Nimo,
Yeah.
mume exchange contacts, amekutext. Ulifanyaje?
Si kumjibu immediately juu pia nilikuwa nimetoka church, I was so tired. Nilimjibu kesho yake na on Monday.
Oh, so ulisema acha ningoje ngoje at least nisionekane cheap.
Acha nicheze.
Wacha nikaekae mpaka kesho ndo nimjibu.
Yeah. Acha tu marinate hiyo text kwanza.
Okay.
You marinate pale kiasi.
Baada ya text kumarinate, muko na marinade now, muliandika nini?
Ndio nikajibu. Yeah. Monday nikamjibu hi, nini nini, nimepata nambako. Hata hatukukaa kiasi, hata hatukukaa sana, akanitumia like video ya nyumba yake. So he was like, How do you like my house? Nao ilikuwa hapo BNB hapo around Roysambu in Tsavo. Akanitumia, like ni kama alifanyia house tour, like pia kunimpress. Akanitumia ka video, tukaongea. It's like hiyo siku yote pia tuliongea tu kwa WhatsApp pale. Ndo tukaongea Monday, tukaongea Tuesday. Like so now on Tuesday this guy was interested kuni sasa tupatane. So he was like, we can plan for a date and meet. So tukapanga. For me, juu sasa niko Roysambu, the place yenye nilipanga naye, nilimwambia we can meet hapo TRM 'cause it's just opposite our church. And normally on our church kuna service ya Sunday, kuna fellowship ya Tuesday na Wednesday. So for me huwa naenda ya Wednesday. Nikawambia on Wednesday, juu ulinipata kanisani, kanisani the same place ndo utanikuja kunipick for us to go for that date.
TRM.
Yes, TRM now. Yeah. So hapo ndo pia the second clip mnaona this guy anakuja nao kwa kanisani, mnaona hata wa bishop hapo akiongea. So like watu pia kwa like ni kama alinikuja the first approach, ni kama alinitoa kwa washirika. Haiku happen hivyo. The first approach, this person, mjue tumekuwa tukicommunicate kwa WhatsApp.
So mnajuana.
Yes, na hii ni kitu tumeplan, si ati ananiambush ati twende nikupeleke date. Ni kitu tumeplan nao na tusha agree. Nilichagua hiyo location hapo TRM. So this person alinikujia kanisani, vile alifika akaniambia nimefika, na since of course me am a church girl, napenda pia kukaa mbele hata kanisani. So nilitoka huko mbele nikamwendea huko nyuma, juu obviously ajui mali nimeketi na plus church ni kubwa. Nikamwendea huko nyuma, that's where mnaona amekuja ameketi mali niko, ananisalimia nini nini. Unasikia bishop akiniuliza hata nimetoa wapi mzungu, juu pia technically hajainiona na mtu, hajainiona hata kwanza, to make it more interesting, hajainiona na mzungu.
So bishop anajua bas, sasa hapa tunaanza kujipanga harusi.
Harusi.
Plus unajua pia nimekuwa nikisikia watu wengi wakisema it's like bishop alinipeana, but technically ni kitu tumepanga. So hata this person alikuwa ananikujia, ni kitu tushapanga already. Na service hata ni kuisha ilikuwa inaisha.
Naam.
Vile watu walikuwa like hata siku ngojea ibada iishe, hii ni service pia ilikuwa inaisha, cause hata bishop mnamuona kwa katikati ya washirika, ni ile tu time ya kumalizia service, so anapita akiona washirika wake.
Mukatoka.
Tukatoka tu immediately vile alisema come with me, tukatoka na yeah.
Maana tunasikia come with me na unatoka unaenda shangaa hey! Hey, hey.
Hapo ndo tukatoka na yeye. So this person kwanza alikuwa ametoka gym hapo TRM pia. So hiyo time yote nimekuwa service, yeye amekuwa gym. So this person ako zile za would you mind taking me ni take a shower and then we go.
Hey.
Yeah, 'cause okay, for me nilikuwa like why not, na tunaenda na we date.
Kampeleka paka kwa bed sitter yake.
And hata okay, hata si bed sitter, it's just a one bedroom. Yeah. A simple BNB.
Naam.
So from there tukafika kwa nyumba, ikakaa all along kwa text hakuwa ameniambia kitu anataka, mi najua tunaenda date. So this person vile tumefika kwa nyumba, mission ni kama ikabadilika. So this person all of a sudden hizi ndo vitu anataka nao.
Alikuwa anakuambia nini?
Alisema nini? Alitaka nini?
Now after shower, ametoka shower, alitoka na towel. So nile anatry pia kunientice, come whatever, shower with me, tufanye hizi vitu, like pia anaenda direct to the point pia, si hana time ya kuwaste.
Na anaongea Kiingereza hapo.
Plus okay, ungesikia hata akiongea Kirussia pia juu kuna language barrier. Ajui ukweli, ajui hiyo English sana. Juu hata at some point alikuwa anatumia hiyo translator yake yenye maybe ungeongea imtranslatie.
So kwa mfano kama kitu gani kiliongea ikatranslate kwako ukaelewa?
Mostly ni mimi nilikuwa namwambia juu ye maybe angejaribu tu kuongea kiasi kiasi tu.
Oh.
But sometime mnasikia tu akikuongelesha tu hata Kirussia uelewi, but una smile tu juu hauna option.
So how did he tell you kwamba I want you to come and shower with me? Alitumia ishara ama aliongea?
Hiyo part alisema aliongea, plus anatry anatoa towel na kujaribu like kunientice, come.
Na towel anatoa na hana kitu ndani.
Yeah, jua ndo ametoka shower.
Ukafanyaje?
Ah, for me, okay, nilifeel kwanza hapa kuna something very fishy, juu hizi ni vitu alifaa kuniambia pia kwa text, but hakuniambia hizo siku tumeongea. Plus hata akinikuja kanisani, mimi najua our plan ilikuwa plan kwenda date. So nashangaa mbona this person amechange tena, agenda imechange all of a sudden.
But hiyo time kwanza, kitu ya kwanza nilikuwa nasikia njaa vibaya sana juu nilikuwa nimerauka church na nashangaa huyu msee unatry kunikula aje na mimi sijakula.
Hujakula.
Eh.
Unasema angekuwa amekupea food at least ungeconsider.
No. Ni kushangaa like hakuniambia hizi vitu zote.
Alafu unajua Afrika ni kwamba nilishe mwanzo, au sio?
Yeah.
Si ati kwamba wewe
Unikule ndo tukule.
Haiwezi.
Plus hata sina hiyo hata energy.
So alikuwa amevaa miwani wakati anakuongelesha ndani ya BNB?
Kuna time anazivaa alafu anazitoa, 'cause I remember hata nikiangalia hata macho yake and all. So si ati ni kila saa anavaa hizo miwani. Juu pia haja record most nini parts mingi sana. Mnaona tu mali ananitoa kanisani direct uko kwa BNB. Hajaonyesha hata hiyo kutoka sisi kanisani juu tulitembea all the way to BNB yake juu ni hapo tu around. Hajaonyesha hiyo part yote.
Na we hukuogopa kuenda na stranger kwa Airbnb? With everything that is happening.
Of course. Yeah.
Femicides na nini. As in, what was running in your mind wakati unatoka na huyu mtu kanisani, mahali ambapo hata labda wazazi wako wanajua uko, then straight to his Airbnb?
Ah, of course utaogopa, but mimi kabla nitoke nilikuwa nishaambia rafiki yangu wawili. Nikawambia juu pia wameniona nikienda huu mzungu kanisani.
Ndio.
Pia plus umepata mzungu, so plus una update. Mzungu tumeongea, tumeplan, tunaenda naye date kesho. So the moment pia naenda kwake, nikawaambia tumeenda BNB, tuko hapa Savo. So even hii time huu msee anaoga pia niliwa text nikawaambia this guy anaoga just in case.
So you thought by doing that unajiprotect?
Like kuambia maybe just in case kitu yote happen ama maybe pia unakuwa tu na hiyo thought ya kando.
Wow.
Entice you. What happened? Did you dance like the way we saw those other girls dancing? Tueleze scenario nzima.
Yeah, I also danced.
Oh, you did?
Yeah, I did.
Oh, you danced for him?
Nasikia watu wakiita burukanga challenge now.
Because Ulikuwa tu unaelewa hiyo lugha ya nyimbo?
Aburukanga. Buruka.
No, sikuwa naelewa. Si unajua pia unafanya tu for the moment.
Yeah, yani ndio at least labda utoe mawazo yake kule.
Yeah. At least pia kuweka vibe, at least asione ai, yani sikuwe awkward pia.
Nimo.
Yeah.
Nimo.
Yeah.
How old are you?
I'm 25.
25.
Yeah.
So you move from your church area, you walk with this guy to the Airbnb. He get to the washroom. He showers. Then he comes out of the washroom. He removed the towel to show you what his mama gave him. Right? Trying to entice you. Then in the middle of all this, you text your friends.
No, not like kwa hiyo scene sasa, 'cause taka pia fishy.
Okay. Okay.
Like maybe hata maybe yeah.
Also wewe ulikuwa umetulia tu unamwangalia.
Ehe.
At what time uliamka kumdansia? Na alikuwa amedress up ama alikuwa tu venye yako?
Time tuna dance ni immediately tumeingia kwa nyumba, akaniuliza like, what drink would you mind? Nikamwambia mi nitachukua tu maji 'cause pia sijakuwa in this house. Like mostly madem pia tunaambiwa kitu ya we kunywa tu maji, usitaki hata kukunywa juice umepata hapo. So 'cause hapo pia kuna dispenser, I was like maji tu iko sawa. Immediately after kumaliza maji, umse like nimewambia pia naenda direct to the point.
Mbio mbio sana.
Mkiwa kwa nyumba huko nje hakuna sign amekuonyesha of him being with other nini agenda. So kwa nyumba kwa like kumaliza maji, tushaamka hapo, amenivalisha kofia, tumedance Kiyahudi seconds kadhaa, tumeketi. So from there ndo alikuwa like acha achukue shower juu ametoka gym pia.
Okay.
Yeah, juu alikuwa ametoka gym.
So alivyokuonyesha everything, what happened?
Ah, alijaribu
Did you say no or yes?
I did say no 'cause I was like, mbona huku niambia tukiwa nje?
Okay.
Na sisi ni watu wazima, ungeniambia tu from the word go hapo ndo unataka. Alafu so for me, like also being a church girl, nimekuwa celibate for some time, so I was not also willing to just give my celibacy to this random guy. Hata kama amejaribu kunientice and all, of course pia I'm a human being, maybe utafeel umse kidogo tu But pia lazima pia ukuwe na standard zako.
Ametia effort.
Let your no be no. So for that time nilikuwa like, manze, itabidi tu kwanza tukakule, ndo after kushiba tutajua vile kutaenda.
So you didn't feel any type of way?
Now this is the first white person tumepatana na yeye, So hata unashangaa, are you supposed to be attracted to this or are you just, is this just like a show? So pia unaangalia tu akikudansi hapo and all. So for me hata sikuwa na so for me hata si feel like, si feel hiyo, si feel hata hiyo vibe.
Anadansa akiwa uchi. Uelewi ya. Ana pole hapo ndani ama alikuwa anadansa tu hivi hivi?
Okay, so unajua tu wazungu wajui hata kudance.
Hakuna coordination. So hata ikukubamba.
So uko like okay, huwa anatry kunishow.
What is this?
So angekuwa jamaa ambaye ana moves, anajua kupiga ma moves kabisa, ungebambika.
Hapana. Okay, mi nataka muelewe, this is the first person, white person napatana na yeye.
Nakutana ya.
So mimi nashanga hii inafaa kuwa show, am I supposed to be entertained?
Uelewi chochote.
Nafaa kuwa sexually attracted to this one, but how get hiyo nini?
Yeah.
How get hiyo hata motive yake and all.
We. So, ilikuwaje akavaa nguo zake mkatoka?
Hata alikuwa hata anajaribu kunisimamisha hapo niamke like to dance naye akiwa hivyo, but for me nikamwambia, at this point itabidi mimi niende basi kama hiyo ndo kitu ulikuwa unataka. But this person alikuwa okay, pia hakuwa ati pia anakupush ati ana insist.
Alikuwa anajaribu shot yake tu.
But si ati alikuwa mse vigorous or like anakuforce. Yeye vile aliona siko interested, tulivaa tu nguo, alivaa tu nguo na tukatoka. Tulivaa tu nguo, alivaa tu nguo na tukatoka. Yeah.
Unasema mlivaa tu nguo ama hiyo ni slip of the tongue?
Okay, pia mimi at some, vile sasa alienda kuvaa nguo zake juu kuna bedroom, pia mi niliingia shower kuoga.
Ah.
Yeah. Juu pia hii ni around saa 7.
Bili mia. Kuna kitu hapa hatuelewani kabisa.
Kuna lugha gongana. Kuna lugha gongana.
Ehe.
So pia wewe ulivua nguo.
Nilioga separately now. Peke yangu.
Ye sasa yuko wapi?
Ye sasa ako bedroom, ameenda kuvaa nguo, amejaribu kunifurahisha but ijakuwa the mission ija go through.
So we sweat yako ilitoka kwa ile kutembea ama sweat yako ilitokea na hii kudance?
Unajua saa hii ni saa 7 pia na ni date, tunaelekea date.
So lazima ufreshen up.
Exactly. That's the point.
Nimo. Nimo. Kuna vitu sielewi.
Nimo. Sisi ni watu wakubwa, tutakuelewa tu.
Ama acha tuzime mic. Msikizaji kidogo. Pigo tena zaidi. Marubani!
Hii sasa ndio inabamba. Pe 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 pe.
Pe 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 pe. Marubani!
Hii sasa ndio inabamba. Pe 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 pe.
Pe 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 pe. So ameingia bedroom, so ilikuwa ni common toilet tu, sio? Common shower.
Yes.
Wewe ukaenda ukashower. Wakati una shower ulipata towel vipi na nguo zako uliweka wapi?
Nguo zangu niliacha kwa kiti.
Na wakati anaenda kubadilisha nguo alifunga mlango wako wa bedroom.
Yes, mlango imefungwa ya bedroom.
Yake amejificha huko ndani.
Juu ameenda kuvaa plus pia mlango si una lock tu.
Let me ask, are you not worried kwamba huenda akawa na cameras bathroom?
Of course pia ni, sasa hata sasa hiyo ndo part pia mimi niko worried cause kama amesema kona nudes zetu, maybe sasa hiyo ndo mtaniona.
Alafu Nimo, why would you shower in a stranger's place to begin with?
Okay.
Watu wa kike tuna risk wakati mwingine.
Like why? As in, this is someone you've just met for the second time.
Yeah.
You don't know their backgrounds. You've never met them before. They take you to their abode. Then immediately after being entertained, unaamua kuingia washroom, unaingia kuingia bathroom, unaenda kuoga.
Yeah. Na hiyo ni hiyo chance yenye sasa ameenda kuvaa nguo.
So ulivyomaliza kushanda ukatoka bedroom ama alitoka bedroom akakupata uko kwa shower?
Vile alishawa, I mean vile alienda kuvaa nguo, alinipata ndo namalizia kutoka kwa bafu. So this guy pia alitry kuingia like kusukuma mlango ya bafu.
Yeah, lakini umelock.
Yes, pia mi nimejilock ndani. Juu pia mi sijui kitu inaweza happen.
Anaweza fanya, yeah.
Juu pia amejaribu ku whatever.
Ulivyotoka nje ulipata ameficha nguo zako ama ulizipata pale pale?
Hapana, nguo nilipata tu hapo.
So kutoka bathroom mpaka sitting ulitembea naked.
Sitting ni hapo tu. Yes.
Ukavaa nguo pale pale?
No. I had my towel now. Nikachukua nguo, nikarudi shower. Nikazivalia saa ndani ya shower.
Oh, ukiwa huko ndani.
Yes. So nilivalia kila kitu ndani ya bafu.
Ah.
So kama kuna mali aliniona, unless ako na cameras inside the bafu now.
So wakati alikuwa anasukuma mlango anakuambia nini?
Haongei, like umse hajui words mingi hata za English.
Open, open, open.
Me come ndani, me come, come, me bwana come.
Exactly, vitu kaa hizo pia zenye for me good thing nilikuwa nisha lock hiyo shower.
Yeah.
So kila kitu nikavaa haraka haraka na tukatoka.
So wakati mnaenda nje alikuwa anakuambia maneno gani labda?
Ah, of course mood ita change kama tu vile unaweza nyima tu mwanaume mwingine. So tumenyamaziana for some time, but maybe ata smile, nita smile back juu hatuna story at that point.
Mkafika mpaka kwa date.
Tukafika TRM now. Tukaingia TRM, tukahave our pizza, tukakula hapo pia. Hapo sasa at that time sasa awkwardness ilikuwa ishaingia, hata tunaongea na simu nao, tumekaa kwa meza moja but tuna text sasa.
Hey.
So amuongeleshani?
Hatuongei juu pia haelewi vitu mingi, namwambia ananiambia haelewi.
So lazima umtumie kwa message ndio atumie translator.
Their WhatsApp ya Russian huwa iko na translator direct, so
Okay.
No.
ukimtext already inafika ikiwa translated.
Translated.
Into Russia.
So mostly hata hakuwa anajua hata about currency ya Kenya,
Mbona kulikuwa na awkward moment na hakuna kitu mlifanya?
cause this person ukumbuke nimemnyima na I guess sasa kama kulingana vile hii story imetoka, hiyo ndo ilikuwa mission yake.
Oh, so amejam.
Of course this person amejam, but pia kuongea tu kwa tunaongea sana na umsee, ukumbuke kuna language barrier, so mostly anatumia translator, sometimes hata haifanyi kazi, so mostly ananitext kwa simu.
Okay.
So at that time pia tunangoja pizza zetu zikuje juu you have to order.
Naam. Naam.
So tumekaa tu pale na awkwardness, but tunaongea tu kidogo kidogo.
Na alilipa hiyo bill?
Ni yeye alilipa.
How much was it?
Ah, 'cause we took like tulichukua pizza mbili. So at that time hata hajui about currency sana. Napata analipa maybe pizza ni 1500 but anapea nikiwa 4000. So hapo ndo anarudishiwa hata change ikiwa sasa na, no, in Kenyan money. Yeah.
So alikuwa anatumia currency gani?
Ya Kenya tu.
Oh, ya Kenya.
Yeah, alikuwa na thao kama tano hapo kwa bag.
Okay.
Yeah.
So kila dem alikuwa amemwekea budget ya 5000 ndio atandike hiyo kitu.
Okay, I can't tell about wengine, sijasikia wengine hapo nje.
Oh, okay.
Yeah.
But at least ulikula pizza yake.
Nilikula pizza na baadaye akanipea hata transport money 2000.
2000.
Yeah.
Anapenda hii 2000. You know the first one ambaye amesema amepewa hii shilingi 2000.
So baada ya pale kula ukaenda kivyako, akaenda kivyake.
Yeah, tuliachania tu hapo nje ya TRM nao. Yeye akaniambia ukifika ni text. Na mi I was like okay, so hapo ndo pia nikachukua best yangu mwenye nilikuwa nimeambia na update. Tukachukuana na yeye tukaenda side za tao. So jioni vile nilifika home much later now ndo nikamwambia nimefika home. So kufika home, this person pia akaninyamazia from there. Akaninyamazia like 2 days. For me ndo nikaamua now ku reach out.
Ana marinate.
Yeah, pia ameamua kumarinate.
Ehe.
So from there mimi ndo nika reach out, nika like kujua kwani ilikuwa hiyo serious that hadi umejam, juu pia unashangaa mbona 2 days.
Naam.
So from there ndo akaniambia, wewe nimenotice uko interested in money, and I was like, pia mi nimenotice sex ndio motive yako, so kama pesa ndio itafanya hii kitu isiendelee na mimi sex ndio itafanya siko interested, then it's a win-win situation.
Ni sawa.
So story zetu hata zilishia tu hapo,
Haukuona naye tena kabisa.
hatukuwaionana tena. But my friends used to tell me wamenimuona hizo side za Roysambu. Now yes, hizo siku sasa zenye ameninyamazia, juu area yake ilikuwa tu hiyo Roysambu.
So akaa na hunt tena kwingine.
Nimo. Are you proud of yourself?
About what?
Everything that happened between you and the Russian guy. Given an opportunity leo uambiwe to reverse time nyuma, ungefanya the same same things ulifanya?
Ah, kitu ya kwanza kwanza kwenda kwake, of course it was the biggest mistake pia. Like mimi a stranger just telling me twende kwake na naamua kwenda.
Ndio.
So for me hiyo ndo ilikuwa makosa kwanza kubwa sana, and plus this person pia amenitoa kanisani direct to his BNB. So kurudi nyuma kwake naye siwezi enda. Yeah.
So you're not proud of yourself.
No, about the situation.
Okay. Okay.
Yeah.
Msikilizaji, tunarudi na few next hour. Tutajua je, iligulwa? Tutajua je, walimit tena? Tutajua je, wazazi, marafiki na pasta wake kanisani wamechukuliaje swala hili zima la yeye kuchukuliwa kanisani mpaka ndani ya Airbnb?
Na je, kuna hatua zozote atachukua iwapo Mrasia anakanda zaidi zake za video?
Jamani, inaenda kuwa tamu hapa mbele. Semaje?
Mbaruk Nabili na mgeni wetu muulize akoshua kitu alipeana, hakuna mwanaume anaweza toka free na 2K.
Anauliza kama hakuna kitu alipeana.
Nimo, tabia mbaya kuoga kwa nyumba ya stranger bana.
Bwana,
Anasemaje hapa chini?
Nyamaza mamu, tunajua story si yetu lakini sawa tu. So Nimo, like umetoka church, umechat na umchizi, umeingia kwenye Airbnb yake, ukapata confidence mpaka ya kuoga katika nyumba yake, mukatoka mukaenda. Like this is a stranger and you strip down naked in their house. You are alone, you are a woman, very vulnerable, na bado unafanya kitu kama kile. Do you know that you risk a lot?
Yeah, I know, I know.
Are you aware kwamba sahii ungekuwa part of the statistics?
Yeah.
Kitu ambacho najiuliza maswali mengi sana, Bilimia.
Naam.
Nimo ameingia kwa stranger's house. Stranger is a freak.
Naam.
Totally.
Naam.
He is a freak.
Yeah.
Amekuonyesha uume wake. Alivyomaliza amekugongea kwa bathroom yake akitaka kuingia. Then bado you have the audacity to sit down with these people or this man, kula naye chakula. Make it make sense.
Usikia alikuwa njaa, na akiwa njaa yani yeye yani huwa na hasira.
A function.
Ama nimedanganya?
Ah, kwanza huyu mtu hatukukula kwa nyumba kwanza.
No, mumetoka of course, lakini what I'm saying is ashakuonyesha all the signs that he is a weirdo. What I'm saying is ashakuonyesha all the signs that he is a weirdo. Amekuonyesha, ametoa towel akakuonyesha, amegonga mlango kwa bathroom anataka kuingia, then bado umedress up na yeye amevaa, mumeenda mpaka kwenye eatery, mumekaa pale TRM, mumeketi, you are still very comfortable with him, mpaka mna text, mna chat, alafu baadaye ameenda, bado ni wewe unamtafuta kwamba ati kwani ulijam.
Unajua yeye ni church girl, hatakula pesa mtu bure.
Make it make sense.
Cause pia mnafaa muelewe huu msee ni kujuana tunajuana. Hata essence ya kwenda date ni kuget tujuane zaidi.
Okay.
So hii ni kitu ina happen in a day to day life. Si ati ni kitu mgeni actually, watu wache kujifanya hapo nje. Hata kuna yenye mnapatana leo na leo mnamaliza story and all. So si ati juu yangu ilifilmiwa ati is the worst case. Hizi ni vitu zina happen.
Okay, in your other life, have you ever had a one night stand?
Yeah. I've never.
You wanted to have it with a white man?
No. Ingekuwa one stand night inge happen bado.
Okay.
Yeah.
It doesn't matter.
No, like umsee kama ilikuwa ihappen inge happen, but haiku happen.
Okay.
But inakaa pia hiyo ndio ilikuwa intention yake, maybe to hit and run. Yeah.
So pastor na churchmates, what are they saying? Are you welcome back in the church? Ulivyoenda the next Sunday maybe, what was happening? Walisema nini juu yako? What happened?
Ah, kitu ya kwanza mimi ni mtu wa kanisa na kanisa sijai miss. So hii kitu kwanza ilitrend on Friday jioni. So mi Sunday obviously mimi nilitoka kama kawaida na nikaenda kanisani.
So shameless.
Yes, cause that's my home also. What do you mean?
Uogopi.
Nafaa niende wapi tena?
Ehe.
Kama kanisa hautakuwa accepted, where else utakubalika? Na obviously society sahii inakupiga, unafaa uende wapi tena?
Ukafika.
Yes, nikafika hiyo kanisa tena mapema sana.
Ehe.
Yes. Na nikakaa na service ikaendelea.
Haukuongelewa.
Watu watakupa impressions hapo nje hata kama wakuambii kitu. Yeah, exactly. So
Ehe.
Na venye huwa kanajifanya ni kachachi girl.
hata ukiingia kwa
Nilijua.
ukiingia tu hata kwa gari unasikia tu ndo ule demu ya Mrussia.
Yeah.
Ukienda wapi huko mtaa unasikia tu. So hata kwanza siku kaa mbili sikutoka nje kwanza. Hiyo Friday na Saturday sikutoka nje. Nilitoka hiyo Sunday nao nikielekea church. Na hiyo because I was so emotionally drained.
Yeah.
Na mimi maybe in church I find that peace of mind. So mi hata church nikienda si ati I was going to prove anyone wrong or right.
Yeah.
Mimi nilikuwa naenda pia to just get that.
For your peace of mind.
Wazazi wako walisemaje?
Yes, yes. Ah, hii story of course ilishock kila mtu. Kwanza kama my mama kwa amejua, but anasikia kuna Mrussia na trend.
Ndio.
So after tumetoka church ndo nikamuuliza, "Mom, umeniona mahali? Umesikia mahali nikitajwa?" Ya kuwa aware, but alikuwa amesikia about this Russian person, but hakuwa amewatch hizo videos until now nika break news kwake. So hiyo time kwanza she was in shock, but hii wiki yote let's say pia amekuwa like kama pia mgonjwa. Ka pressure kalipanda juu pia unaona na get pressure kutoka kwa watu.
Kwa watu.
Yeah.
Na maybe yeye hana roho kama yangu ngumu. So yeye unajua kila comment maybe anaweka tu kwa roho, kila comment.
Yeah.
So ili affect pia familia big time.
Friends.
Ah, Friends kuna wenye of course tulikuwa close, but since ikakitu ikakuwa unapata kuna wale wenye walijitenga. At the same time kuna wenye maybe hamkuwa close, but hii kitu imefanya mkakuwa close, wale tu wanatry tu kukuencourage usifeel but like uko peke yako. Yeah, so kuna marafiki walienda kama tu Mrasia vile alienda. Yeah, so kuna marafiki pia walienda.
In your mind, when you decided to give this Russian a date, ulikuwa unaona kwamba ita lead into something? Do you feel bad that it didn't lead to something?
Okay, personally I don't feel bad, but I was open to like something serious. Kama umsi angekuwa serious, me I was open to it cause I'm also open to exploring.
Naam.
Maybe kama maybe hujapata Mwafrika, maybe let's try this basi kama ndo iko available.
Naam.
But kama ingework singekuwa na shida nayo, but unajua saa pia unaona intention ya msee kwanza.
I'm very sure hata church members wamekuapproach, strangers wamekuapproach ambao ni Waafrika na uliwa turn down ukaambia niko celibate. Huu mzae hukumkataa. Kwa nini double standards?
But pia hakuna kitu tulifanya. Si ati
Ndio, like ile kume kumpatia tu date nini to get to know.
Date nimepatia watu, si ati I do turn, yes.
Je, hawa oh, umepatia watu kadhaa? Eh.
Date mi hupea mtu date. Tuna meet somewhere and kama haita nini, haita progress, si well and good.
Na zote zinaishia pale ni aje, alafu unasema no, alafu ni hivyo.
Kama hiyo ndo agenda ya msee, si you just have to tell them no. Kama hiyo ndo agenda yako, then siko willing kukupatia kenye unataka. Na most men unapata when you don't offer them sex pia wakaangi. So unapata hata hizo talking stages zenye hazikai ni juu mwanaume pia yuko willing kungojea, maybe mwambie let's wait till marriage. Mwanaume haezi ngoja, si ati atakaa hapo kungoje.
Nimo, umesema umekuwa celibate for 2 years.
Ehe.
So that means umekuwa celibate from 20
That was 20, 20, 20, 23.
23, right?
Hapo mwisho.
2023 ulikuwa let's say 22 years.
23.
22, 23, thereabout, eh?
Yeah.
Are you pure?
What do you mean by pure?
Ana mtoi.
Ah, oh, you have a kid?
Niko na mtoi? Yeah. I have a 4-year-old daughter.
Okay.
Yeah.
Sasa baba mtoi ndo akafanya kwa celibate.
Okay.
Yaani kuna wanaume wajinga sana.
Oh, baba mtoi akafanya ukuwe celibate.
Kuna watu wanaume
Oh,
Okay, si
wajinga sana.
so you have a story.
alifanya. No, si ati ni yeye alifanya pia, but since pia dust umeonyeshwa unaamua acha nitulie kwanza.
So ulivyoona Mrasha ukaona huyu anaweza kuwa daddy mwingine amazing sana to both of you, right?
Hapa. No, okay. Ujue hizi ni vitu za kawaida, like pia kuget kujuana na msee, talking stages zinakuanga.
Yeah.
Uko sure hukuwa na visa wewe?
Niko na passport of course.
No, hukuwa na visa kwa huyu Mrasha.
Hapana. Intention si kwenda Russia. Russia kuna vita.
Intention ni kuishi fiti.
Unataka kwenda Kremlin.
Yeah. But si Russia.
Okay.
Wow.
Oh, so you have a 4-year-old kid.
Yeah.
Okay. Interesting. I really sympathize with you. Mimi niko na sister mdogo mwenye labda mmeachana kama miaka 3 hivi.
Yeah.
Yuko fourth year university. Na every time I see this story zikiendelea kwa mitandao na nini, na wasichana wadogo wakiwa
Involved.
involved, vulnerable young ladies, young women, kuwa trolled mitandaoni, huwa na feel what if ingekuwa ni sister yangu.
Yeah.
So ukiona nauliza haya maswali siulizi from a point of ignorance, ama I'm just asking, I just want to know exactly ni nini imepelekea mpaka tuko hapa. Sijui kama una get, because I really sympathize with you. I know this is something that even in your wildest dreams hukuwahi
Ungefanya.
Singewahi imagine exactly.
imagine kama ingekupata, si ndio?
Yeah.
So sometimes
Juu.
it happen.
Yeah.
Yeah.
I need to encourage Nimo. It was a mistake. People learn from mistakes. This girl is out to clean the air. So guys, let's not discourage her. Let's build her emotion once more. Give her more positive message and that is it. Katuma jumbe japo hajaacha jina. Aitwa Amon Kipchumba. Anasema bwana from Naivasha, ambia mrembo atuambie tu kweli staff yake. Ah, upumbavu. Oh, ameingia bedroom, so ilikuwa ni common toilet tu, sio? Common shower.
Yes.
Wewe ukaenda ukashower. Wakati una shower ulipata towel vipi na nguo zako uliweka wapi?
Nguo zangu niliacha kwa kiti.
Na wakati anaenda kubadilisha nguo alifunga mlango wako wa bedroom.
Yes, mlango imefungwa ya bedroom.
Yake amejificha huko ndani.
Juu ameenda kuvaa, plus pia mlango si una lock tu.
Let me ask, are you not worried kwamba huenda akawa na cameras bathroom?
Of course pia sasa hata sasa hiyo ndo part pia mi niko worried, cause kama amesema kona nudes zetu, maybe sasa hiyo ndo mtaniona.
Alafu Nimo, why would you shower in a stranger's place to begin with?
Okay.
Watu wa kike tuna risk wakati mwingine.
Like why? As in, this is someone you've just met for the second time. You don't know their backgrounds. You've never met them before. They take you to their abode. Then immediately after being entertained, unaamua kuingia washroom, unaingia kuingia bathroom, unaenda kuoga.
Yeah. Na hiyo ni hiyo chance yenye sasa ameenda kuvaa nguo.
So ulivyomaliza kushanda ukatoka bedroom ama alitoka bedroom akakupata uko kwa shower?
Vile alishower, I mean vile alienda kuvaa nguo, alinipata ndo namalizia kutoka kwa bafu. So this guy pia alitry kuingia, like kusukuma mlango ya bafu.
Yeah, lakini wewe umelock.
Yes, pia mi nimejilock ndani. Juu pia mi sijui kitu inaweza happen.
Anaweza fanya, yeah.
Juu pia amejaribu ku whatever.
Ulivyotoka nje ulipata ameficha nguo zako ama ulizipata pale pale?
Hapana, nguo nilipata tu hapo.
So kutoka bathroom mpaka sitting ulitembea naked?
Sitting ni hapo tu. Yes.
Ukavaa nguo pale pale?
No. I had my towel now. Nikachukua nguo, nikarudi shower. Nikazivalia saa ndani ya shower.
Oh, ukiwa huko ndani.
Yes. So nilivalia kila kitu ndani ya bafu.
Ah.
So kama kuna mahali aliniona, unless ako na cameras inside the bafu now.
So wakati alikuwa anasukuma mlango anakuambia nini?
Haongei, like umsee hajui words mingi hata za English.
Open, open, open.
Me come ndani, me come, come, me bwana come.
Exactly, vitu kaa hizo pia zenye for me good thing nilikuwa nisha lock hiyo shower.
Yeah.
So kila kitu nikavaa haraka haraka na tukatoka.
So wakati mnaenda nje alikuwa anakuambia maneno gani labda?
Ah, of course mood ita change kama tu vile unaweza nyima tu mwanaume mwingine.
Yeah.
So tumenyamaziana for some time, but maybe ata smile, nita smile back juu hatuna story at that point.
Mkafika mpaka kwa date.
Tukafika TRM now. Tukaingia TRM, tukahave our pizza, tukakula hapo pia hapo. Sasa at that time sasa awkwardness ilikuwa ishaingia, hata tunaongea na simu nao, tumekaa kwa meza moja but tuna text sasa.
Hey.
So amuongeleshani?
Hatuongei juu pia haelewi vitu mingi, namwambia ananiambia haelewi.
So lazima umtumie kwa message ndio atumie translator.
Their WhatsApp ya Russian huwa iko na translator direct, so
Okay.
Oh.
ukimtext already inafika ikiwa translated.
Translated.
Into Russia.
So mostly hata hakuwa anajua hata about currency ya Kenya,
Mbona kulikuwa na awkward moment na hakuna kitu mlifanya?
cause this person ukumbuke nimemnyima na I guess sasa kama kulingana vile hii story imetoka, hiyo ndo ilikuwa mission yake.
Oh, so amejam.
Of course this person amejam, but pia kuongea tu kwa tunaongea sana na umsee, ukumbuke kuna language barrier, so mostly anatumia translator, sometimes hata haifanyi kazi, so mostly ananitext kwa simu.
Okay.
So at that time pia tunangoja pizza zetu zikuje juu you have to order.
Naam. Naam.
So tumekaa tu pale na awkwardness, but tunaongea tu kidogo kidogo.
Nani alilipa hiyo bill?
Ni yeye alilipa.
How much was it?
Ah, 'cause we took like tulichukua pizza mbili. So at that time hata hajui about currency sana. Unapata analipa maybe pizza ni 1500 but anapea ikiwa 4000. So hapo ndo anarudishiwa hata change ikiwa sasa na, no, in Kenyan money. Yeah.
So alikuwa anatumia currency gani?
Ya Kenya tu.
Oh, ya Kenya.
Yeah, alikuwa na thao kama 5 hapo kwa bag.
Okay.
Yeah.
So kila dem alikuwa amemwekea budget ya 5000 ndio atandike hiyo kitu.
Okay, I can't tell about wengine, sijasikia wengine hapo nje.
Oh, okay.
Yeah.
But at least ulikula pizza yake.
Nilikula pizza na baadaye akanipea hata transport money 2000.
2000.
Yeah.
Anapenda hii 2000. You know the first one ambaye amesema amepewa hii shilingi 2000.